Pesa ya Shylock asubuhi, unachukua kama ni ngiri 5 ama unachukua kama ngiri 3 kulingana na ile kazi unaenda kununua mzigo nayo. Unaweka chini, unatafuta na mwenyewe anakuambia ikifika afternoon pesa yake iwe kwa mkono, hiyo ni pesa ya kazi. Sasa sisi tuko na shida sana hapo Muthurwa juu hatuna pesa ya kufanyia hiyo biashara zetu vizuri, na kazi iko chini sana, maisha iko juu. Unatafuta pesa ya kulipa mwenye hiyo pesa umechukua, hata inashindikana kabisa kabisa. Mimi hata niko na shida moja nilikuwa nao na hapo kitambo, niambie Your Excellency hiyo shida, nilichukua pesa ya mtu ngiri 5 nikamlipa siku ya kwanza hiyo 500. Siku hii ingine akakuja tu asubuhi mapema, hata kaja sijafungua kazi na mzigo ililala hapo. Akaniambia fanya hivyo, nikamwambia bado sijauza. Akaniambia hapana, fanya hivyo, tumeongea pesa yangu ya kazi, lete kwanza 500. Nikampatia hiyo 500 na nililipa hiyo 500 tano kama mwezi moja. Na yeye saa ile nilienda nikamwambia sasa hii mambo imenishindi juu nimekupea karibu pesa 15,000. Akaniambia yeye hajari, labda alifuata mpaka kwa nyumba, na hivyo ndio alifanya. Akachukua TV yangu akaenda nayo. Hiyo ni kitu hata inaniuma sana. Akaenda nayo ajilipe hiyo. Watoto sasa wakaanza kulia, hawana kitu ya kuwatch, hawana nini, na ni shida nilikuwa nayo, Your Excellency. Alafu hiyo ingine, kuna wamama wanapika huko kwa hoteli. Hao wanapika huko kwa hoteli wanatumia maji ambayo hatujui inatoka wapi. Kwa masoko yetu hakuna maji, na sisi hiyo maji ndio tunatumia tu ya kukunywa, hakuna maji chafu safi. Sasa ningeomba hii serikali tarehe 9 mwezi wa 8 tukiingia, wewe hasara, chifu wa hasara, utusaidie kwa masoko yetu, utuletee maji kwa biashara zetu, ututegee kiwango ya pesa, ila tutakuwa tunafanya kazi nayo kama wamama, kama wanabiashara huko Muthurwa, tunajisimamisha kwa familia zetu sisi wote. Juu ni wengi, wengine wako kwa sekta wanauza cabbage, wengine wanauza nyanya, wengine wanauza manguo, wako na mahoteli huko na shida ni mingi huko kama wamama na baba tuko na shida huko soko ya Muthurwa yote. Hiyo ingine ni mambo ya cess. Asubuhi ile gari zinaingia huko na mizigo, kama mahali nafanyia kazi ya nyanya, wanalipa sanduku moja 150. Na hiyo pesa ni mingi sana juu sanduku ina garodi moja inabeba 70. Sisi watu wa Mwarero tunauza 50 kila siku, na hiyo pesa haina receipt. Ukiuliza unaambiwa ushughulike na yako, tunashindwa utashughulika aje? Tunaona tunanyamaza, unanyamaza tu juu huna kitu ya kufanya. Na hapa maisha ni ya ushughulike na yako na ya Sairo. Baba unaenda bila kitu kwa nyumba, jioni unatembea miguu mpaka kwa nyumba juu huna hata pesa ya kununulia watoto chakula. Hiyo ndio shida bara tuko nayo. Ningeomba utusaidie kama mkubwa wetu, utuwekee pesa kidogo, ututengee kando ya kufanya biashara. Kama ni maji, maji angalia sana, sisi ni wamama na usafi lazima tuweke kwa soko, kwa maboma. Hakuna maji Nairobi. Tunafanya ile siku ingine mheshimiwa wetu alisema ya bottom up, unaweka maji kwa karai, unachota ukiogelea kwa mwili. Sasa tungeomba utuangalilie Nairobi yote maji. Maji tuko na shida sana ya maji, na maji ni uhai. Tungeomba hivyo sana mkubwa, tuko na shida wa mama wa soko pale. Usafi, usafi kwanza.
Mama Ruth, asante sana kwa yale umesema.
Asante.
Umetuguza sana. Kwanza pale soko umesikia tumesema hii Nairobi. TV.
Ilienda.
Mimi naona Naona utarudi nyumbani leo na TV.
Asante sana. Asante sana. Asante sana, asante sana. Asante sana mkubwa.
Asante.
Eh.
Anyway,
Mm.
so ukimaliza tutashughulika na mambo ya TV.
Mm. Mm. Sawa.
Tumalize hiyo ya saa hii.
Mm.
Lakini ya muhimu, ile ya muhimu, Mama Ruth, ni kwamba kwa sababu ya ile changamoto umesema, na umesema kweli kwamba pale sokoni hakuna maji, mahali pale sio pasafi, kwa sababu watu ni wengi na soko ni kidogo.
Mm. Eh. Yes. Mm. Mm. Hakuna. Mm.
Si ni kweli?
Mm. Ni kweli kabisa.
Watu ni wengi na soko ni kidogo.
Na soko ni kidogo.
So tumekubaliana hii Nairobi lazima tujenge soko mpya 20 ili tuweze kuwa accommodate wale watu wengi wanahangaika, na iwe ni soko modern, iko na maji, iko na stima, iko na mahali ambapo hata hiyo chakula yako ambayo unauza kama ni nyanya, tuwe na cold room mahali unaweza ili ndio isiharibike, you know?
Mm. Asante sana. Mm. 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 Weka ikilala. Mm. Mm. Mm.
So hiyo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, vile umesikia tumesema hii mambo, na ni vizuri kwamba watu wameanza kuelewa ile matatizo mnapitia, kwamba ile pesa mnatumia.
Mm. Mingi sana. Mm.
So unasema ukichukua 5,000, ngiri 5, unatakiwa kulipa kwa muda gani?
Mm. Mm. Uambii kwa muda, unapatiwa hiyo 5,000 kabla jioni ifike umpatie 500.
Alafu kila siku.
Sasa wewe ukishindwa na kurudisha hiyo kazi ya 5,000, utakuwa kila siku unampea hiyo pesa na baadaye utampea pesa yake yote.
So ulipe 500, 500, 500, lakini mwisho umlipe ile 5,000.
Mm. 500 ile pesa yake 5,000 yote.
Ukiendelea kukaa naye unaendelea na kulipa 500.
Unaendelea na kulipa hiyo 500. Mm.
Salala.
Mm.
Hey. So na hiyo ni matatizo ambayo watu wengi hawajawahi kujua ya kwamba iko shida aina hiyo.
Mm.
Na hiyo shida sio kwa soko yenu peke yake. Tulikuwa pale Kiserian, shida ni hiyo hiyo.
Mm.
Tulikuwa hapa soko ya Ruaka, mambo ni hayo hayo. Na ni mambo ni hayo katika masoko zote Kenya. Ukisikia Kitale, ukisikia Busia, kila soko iko na hiyo matatizo.
Mm. Mm.
Tumesema hivi kama serikali ya Kenya Kwanza, tutaweka hazina maalum, pesa ya serikali.
Mm. Eh.
Soko kama hiyo yenu, tukiungana na county government ya huyu ndugu yetu, tutakuwa na pesa pale kama ni milioni 50, milioni 50 ambayo mtakuwa mnakopa na mnalipa 5% in one year, baada ya mwaka moja.
Asante. Eh. Asante sana. Ah, asante. Mm.
Baada ya mwaka moja.
Mm.
So hiyo ngiri 5 baada ya mwaka moja utalipa ngiri 5 na shilingi 250 juu yake peke yake baada ya 1 year.
Siku moja. 1 year.
Baada ya mwaka moja.
Asante.
Si ndio? Baada ya mwaka moja.
Eh. Eh.
Tunaelewana?
Eh.
Na huyu mtu yakuja kuchukua 500 yako kila siku, hiyo 500 angechukua kila siku itakuwa pesa yako sasa.
Eh, huyo ashindwe. Mm.
Na ndio
Mm.
unasikia tumesema ya kwamba tukisaidia hawa wafanyibiashara wadogo na pesa ya credit mzuri, tunaweza kuongeza mapato yao karibu shilingi 300 400 kila siku.
Mm. Mm. Eh.
Wanaweza kuwa na faida juu ya ile faida wanapata kwa sasa.
Na faida. Mm. Mm.
Alafu jambo la mwisho ni ile cess umesema na bei ya chakula vile vile.
Mm.
Sisi tumesema kama serikali ya Kenya Kwanza tutahakikisha kwamba tunapunguza gharama ya chakula. Tutawasaidia wakulima wetu.
Asante. Mm. Asante.
Ile bei mnapata nayo chakula saa hii ndio muweze kuuza pale sokoni, Tutawasaidia wakulima wetu wazalishe chakula zaidi, na tuwasaidie na mbegu, tuwasaidie na mbolea, na tuwarahisishie hiyo kazi, ndio chakula ifike pale ikiwa bei nafuu.
Mm. Ikiwa na bei nafuu.
Ndio sasa mnaweza hata kuuza na nyinyi kwa bei nafuu, ndio kila mtu aweze kulisha familia yake hapa Nairobi na sehemu zingine za Kenya. Tumeelewana Mama Ruth?
Asante. Tumeelewana, nimeshukuru.
Meshukuru, eh? So hiyo ingine ya TV si utaniona kando?
Alafu nimeshukuru, kuna wakati uliita mama mboga huko Muthurwa, tukaletwa na Madam Cecilia, na ile kidogo ulitupe, ulisema na mdomo yako, kukula nyama, msiende kukula chapati, weka kazi.
Ehe. Ndio. Eh. Yes. Eh. Yes.
Ndio sasa
Eh.
siwasi kukuja hapa tunafanya kazi hiyo kidogo, siendi.
Okay.